Suala zima hilo la usajili ambao unaendelea pale.
Mimi niwaombe sana mtusaidie kuhesabu tumefikisha idadi ya wachezaji wangapi, sababu sisi kazi yetu ni kusajili tu, nyinyi tunawapa kazi ya kutuhesabia tumefikisha wangapi, na msipotukumbusha tunaweza kusajili watu wengi zaidi, kwa sababu fedha sio shida yetu. Simba Sports Club, Tajiri Mohamed Dewji anamwaga fedha vibaya mno, anasajili kila mchezaji mzuri mwenye kiwango cha hali ya juu. Tumemaliza kumsajili na kumtambulisha Karabu, bonge moja ya mchezaji wa maana kweli kweli, ambaye huyu ni mlinzi wa katikati kwa maana ya center back, na huyu anakwenda kuungana na kina Che Malone Fondoh na kina Hussein Kazi na kina Abdulrazak Hamza, anakwenda kuimarisha na kusimamisha ukuta wa ngome kongwe na ukuta wa Yeriko.
Ni wazi kwamba bado mna njaa ya kusajili, maana ukijaribu kuangalia ni kama sura mpya zimeendelea kujaa.
Sio tu sura mpya, ni sura mpya za kazi, ni wachezaji wa kiwango cha hali ya juu, ni sura mpya bora kweli kweli. Aina ya wachezaji ambao tumewasajili safari hii hujawahi kuwaona Yusuf Mkule kwa macho yako tangu umezaliwa. Mfano hii center back ambayo tumeitambulisha hii leo, Karaboue Chamou kutoka Ivory Coast, ni mchezaji wa kiwango cha hali ya juu mno, ni center back mwenye uwezo mkubwa vibaya mno, ana uwezo wa kukaba, ana uwezo wa kushambulia, ana uwezo wa kuzuia. Mchezaji anakwenda juu, anasafiri chini, anazuia. Ni mchezaji wa kiwango cha hatari sana. Sasa just imagine anakuja pale Karaboue Chamou anakwenda kuungana na ukuta wa Yeriko, Che Malone Fondoh. Ni hatari kubwa inakwenda kukutana hapa. Kwa hiyo tunasajili sio tu sura mpya, lakini ni sura mpya bora za kazi kweli kweli. Na malengo yetu ni kutengeneza kwanza Simba mpya, kuondoa wale wachezaji ambao tayari walishazoea Simba, wanaishi kwa mazoea Simba, wameshazoea Simba kiasi cha kwamba hawana uchungu na Simba. Tunatoa wote, tunaleta watu ambao wana uchu na kiu ya kufanya vitu.
Bado mnaendelea, bila shaka tutarajie tena utambulisho wakati gani?
Tunashusha mchezaji mwingine. Kwa hiyo ni bandika badua. Ndio maana narudia kusema tena, tusaidieni kuhesabu, tusije tukasajili wachezaji wote bora wa Afrika nzima.
Lawi, bado inaonekana kuna sintofahamu kwamba Coast wameendelea kumng'ang'ania.
Hilo la Lameck Lawi tumeliweka kando, tunasubiri mamlaka husika itoe tafsiri ya sheria, lakini huku maandalizi yanaendelea kama kawaida. Napozungumza nawe hivi sasa tuna masenta back wanne, alafu sio masenta back wa kawaida, ni masenta back wa nguvu kweli kweli. Tunaye Che Malone Fondoh ambaye ndo anakuwa center back kiongozi, tunaye Karaboue Chamou ambaye tumemsajili hii leo, tunaye Abdulrazak Hamza kutoka Super Sport Afrika Kusini, alafu tunaye Hussein Kazi. Yani tunao masenta back wanne. Kwa hiyo tunajidai, hatuna wasiwasi. Swala la Lameck Lawi litashughulikiwa, lakini huku maandalizi ya kujenga Simba imara yanaendelea.
Bana, maandalizi ya kuijenga Simba imara yanaendelea.
Imara.
Ukitaka kujua Simba walikuwa busy weekend hii. Bana, wametambulisha watu 7. Ukijumuisha na kocha.
Saba
Wachezaji 6, kocha mmoja pamoja na benchi lake la ufundi.
wa saba.
Kwa ilikuwa ni chuma baada ya chuma. Yaani hiyo ni Ijumaa mpaka leo, mpaka Jumapili tuseme. Maana leo ni safari. Siku tatu.
Leo wenyewe ukifanya watashusha
Ukifanya masiara kwenye ndege mule mule.
Saa saba saba hivi.
Atambulishwa mtu.
Anatambulishwa ndio wamesema Wamesema kabla ya kuanza pre-season watatambulisha
Ndio, saa 7 Umeona sasa. Kabla ya kuanza safari. Sababu safari zinaanza saa 11 jioni, kwa chuma kingine kinatambulishwa.
chuma kitashuka.
Bwana, tulianza na Fadlu Davids, Kocha mkuu wa mnyama ambaye alimweka hadharani wakiwa wamefikia makubaliano ya kumwajiri raia huyu wa Afrika Kusini mwenye umri wa miaka 43.
Yeah.
Kitaalamu ni kocha kijana. Ndio kocha mkuu akisaini ama akimwagika wino mkataba wa miaka 2. Kabla ya kujiunga na mnyama msimu uliopita, bwana Fadlu alikuwa kocha msaidizi wa mabingwa wa soka nchini Morocco, Raja Casablanca. Unaona bwana? Fadlu ambaye enzi zake alikuwa akicheza katika nafasi ya ushambuliaji amekwenda kuchukua nafasi ya Abdul Haq Benchika. Sawa bwana, ambaye aliondoka wakati msimu ukiwa unaendelea, akasema mimi bwana kwaherini.
Imetosha.
Kaona bora yeshe.
Akaona bora yeshe.
Baada ya fainali ya Kombe la Muungano.
Ndio alichukua taji lile, alafu baadaye akasema asanteni. Kulikuwa kuna umuhimu hasa atangulie kocha na amepatikana. Kile kilikuwa kocha, na ingekuwa mbaya zaidi kama wakati ule pengine angejiunga nao huko huko kwenye pre-season washafika. Uzuri amefikia hapa.
Yeah, that's good. Yani ni vitu ambavyo sio tu kwa kocha peke yake, nafikiri hata kwa mchezaji. Mchezaji anahitaji clarity, yani ule uwazi nani ambaye atakuwa kocha wetu. Ulikuwa ukizungumza hivi mtu anakuambia mbona Mgunda yupo? No, kwa taarifa ambazo zilikuwepo ni kwamba Mgunda alikuwa amekaimu nafasi. Kwa hiyo alikuwa bado ile taarifa statement nyingine ya kumtoa kama kaimu kuwa permanent head coach ilikuwa bado haijafika. Kwa hiyo ni kama ilikuwa haijulikani nani atakayeenda na kikosi kwenye pre-season. Kwa uzuri ni kwamba Simba tayari wameshalifikia hilo, tayari inajulikana. Na nafikiri na faida nyingine nafikiri kwa sasa hata kama kuna usajili mwingine utakuwa unaendelea, the way inavyoonekana ni kwamba Davis atakuwa anasafiri na kikosi, naweza nikasema zaidi ya 80%, yani squad yake ipo. Yani tayari, yani kuna inayojulikana nani na nani wapo, nani na nani hawatokuwepo tena. Kwa hiyo kwa wachezaji waliosajiliwa na wachezaji ambao inaonekana wanabaki, kwa hata kama kutakuwa na wengine ambao wataondoka baadaye ama ambao wengine wataongezeka, lakini at least anaenda na squad ambayo si chini ya 80% kwamba hii itakuwa squad yangu msimu ujao. Kwa hiyo yeye na benchi lake la ufundi sasa hivi wana nafasi kubwa sana ya kuanza kuplani na kuanza kutengeneza kikosi kwa ajili ya msimu ujao, kwa sababu mara nyingi watu huwa wanahisi wachezaji kama robots ama kama mawe tu, utayapanga tu hivi, lakini wakumbuke kabisa, yani wale wachezaji kuna wengine ndo wamekutana mara ya kwanza, hawajuani vyovyote, na kocha pia inawezekana katika mishemishe zake zote hajawahi kufanya kazi hata na mchezaji mmoja pale, inawezekana kabisa. Kama wapo basi inawezekana wawili au watatu au hamna kabisa. Kwa hiyo yeye pia itabidi awafahamu wachezaji, wachezaji wafahamu yeye anachokihitaji, jinsi anavyofanya kazi, sifa za wachezaji, kuanza kutengeneza combinations uwanjani. Huyu mchezaji ukiacha sifa zake, karakta yake iko vipi, anahitaji message ya namna gani, anahitaji umwambie vipi. Kwa hiyo it's a difficult job, lakini kwa makocha wameshazoea, kwa sababu hii sio kwamba ndo anaanza kazi yake ya kwanza. Maana yake anajua kabisa unapoanza kutengeneza timu kuanzia pre-season nini na nini kinachohitajika kufanyika. Kwa hiyo kwangu mimi naona hiyo ni positive move, kwamba ni timu inasafiri ikiwa na benchi la ufundi, at the same time inaonekana kabisa zaidi ya 80% ya wachezaji watakaocheza msimu ujao tayari wapo.
Yeah.
Kwa hiyo yani it's a win-win kwa Simba kwa sasa hivi.
Wamefika. Basi sasa kocha mkuu Fadlu Davids raia wa Afrika Kusini akiwa amekuja na benchi lake la ufundi ama pamoja na wasaidizi wake ambao wamekuwa wakifanya nao kazi kwa takriban miaka 4. Sawa bwana. Wasaidizi wake ni kocha msaidizi Darian Wilken, huyu ni raia wa Afrika Kusini. Kocha wa magolikipa Wayne Sandlands, raia wa Afrika Kusini pia. Kocha wa viungo Riodo Abedian, raia wa Afrika Kusini, pamoja na mchambuzi wa mechi. Mchambuzi wa mechi na amefika Muiz Kaji, raia wa Afrika Kusini. Sawa, hilo ndio benchi zima la bwana Fadlu ambalo lina kwea pipa leo kuelekea kule Misri.
Misri.
Tutakuja hapa na nafikiri utaratibu mzuri itakuwa ni mkabidhi kila mtu mchezaji wake. Sababu tunakwenda kwa wachezaji 6.
Muhimu sana.
Tutakuwa tunapiga hapa. Kukabidhi Mashaka una deal naye bwana Nasri.
Mashaka. Mashaka ni ule Valentino sasa.
Sio Valente, huyu ni Valentino Mashaka.
Asa Valentino. Sawa.
Na of course unaweza usimzungumzie mchezaji ambaye hujamuona, ila ukazungumzia nafasi aliyosajiliwa na namna ambavyo ilikuwa ina uhitaji wa kupatikana mchezaji mwingine.
Nafasi. Yeah.
Hati mtupo pamoja.
Kivumbi.
Hatuhitaji kulalamika kokote kuanzia sasa hivi.
Hujaijua vizuri Ruvu Shooting.
Haya masuala ya kuchocha hataki kwenye mpira.
Yes. Sio pila biriani, sio pila pilau kama kawaida. Hii pila chips yai.
Mimi nachotaka kusema kwamba haya mashindano kuna timu nyingi, sio peke yetu tuliotoka.
Tunahitaji ushindi pointi 3.
Yes.
Na wajua kuliko wanavyojijua.
Hatukuwa na pressure.
Ndugu zetu walikuja na matokeo.
Tena walitakiwa wapapaswe na wakung'utwe kweli kweli.
Haiwezekani.
Walishakubali kupapaswa na kukung'utwa.
Alafu kocha wetu wala hajui.
Yes, no doubt.
Basi sasa hiki ni kivumbi eh? Aha, hiki ni kivumbi. Sema ndio.
Ndio.
Ndio, hiki ni kivumbi bwana wewe.
Liu.
Acha kitimue vumbi. Kama nilivyosema utaratibu ni ule ule. Tunakwenda kwa mchezaji mmoja baada ya mwingine. Na uzuri tume